Bana, mambo vipi? Karibu tena. Hii ni time nyingine tena ya kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. E bwana, leo tumekuja kivingine kidogo. Yes, tumekuja na huyu mwamba ambaye kwa sasa kwenye tasnia ya Bongo Movie kibongo bongo anasumbua kinoma noma. Yaani ukiangalia the way ambavyo anafanya kazi yake, lakini pia anavyoinua watu wengine kupitia hiki ambacho anakifanya. Yes, ni mwamba ambaye imefikia stage watu wanamfananisha na marehemu Steven Kanumba, moja kati ya waigizaji ambao wameitoa Bongo Movie kutoka sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Marehemu Steven Kanumba bwana alifanya kazi nzuri sana. Ukianza kufuatilia kazi zake, the way ambavyo ana act, of course alikuwa ni moja kati ya waigizaji ambao Bongo Movie, of course kwenye tasnia ya filamu hapa nyumbani Tanzania tutamkumbuka sana marehemu Steven Kanumba. Lakini huyu mwamba amekuja kwenye game, umri wake ni mdogo sana, lakini the way ambavyo anafanya kazi imefikia stage watu wanaanza kumlinganisha na marehemu Steven Kanumba. Ni kwa nini analinganishwa na marehemu Steven Kanumba? Na ni kwa nini watu wengi sana kipindi hiki wamekuwa wakifanya movies ambao wana post YouTube wamekuwa wakifanya kama mwamba ambavyo anafanya. Huyu si mwingine bwana, mwamba ni Clam Vevo, moja kati ya vijana ambao wanajituma sana. Ukiangalia wale ambao wameanza kumfuatilia Clam toka nyuma, kipindi cha nyuma, of course mwamba alikuwa anafanya comedy, lakini akatoka kwenye comedy kidogo akaingia kwenye serious movies ambazo alikuwa anatoa ni short story, nikimaanisha kwamba atatoa clip ambayo ni ya dakika 7, 8, 9, 10, 12 mwisho, yani story imekwisha hapo. Lakini akapiga kazi, akapiga kazi, yes, siku zinavyozidi kwenda mwamba akazidi kuimprove na kutuletea kitu ambacho safari hii kimekuwa kinapendwa kinoma noma. Nazungumzia anatoa clip zake hizo za movies kwa mfumo wa series. Yeah, imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinakubalika, lakini pia waigizaji wengi sana wanakifanya kwa sasa kibongo bongo. E bana, Clam Vevo, yani ukiachana na hizi series ambazo watu wanazifuatilia kwenye television, watu wenye ving'amuzi vyao, yeah, watu wanafuatilia sana hizi series za kwenye television kama Jua Kali, chini ya director Lamata, moja kati ya series kali mno. Lakini pia kuna hizi series ambazo zinakuja na kuisha kwenye ving'amuzi hivi. Kwa mfano tamthilia ziko nyingi, ziko nyingi sana. Kuna siri, lakini pia kuna hizi ambazo ni za nje, watu wamekuwa wakizifuatilia sana kama Barbarossa, The Golden Boy, lakini watu wengi wamekuwa wakiunguza mabando yao, kuteketeza mabando yao, MB zao kwa ajili ya kumwangalia tu mwamba Clam Vevo huko YouTube. Yani ni moja kati ya sehemu ambayo watu wanamfuatilia kinoma noma. Mwamba ana uwezo fulani wa kipekee sana. Kama nilivyokuambia mwanzo, Clam Vevo kipindi cha nyuma alikuwa anafanya comedy. Anafanya comedy lakini akaanza kutengeneza movies ambazo ni serious. So ukiangalia uwezo wake ni kwamba mwamba anaweza aka-act kama comedian, lakini pia movie zile za userious pia mwamba yuko poa kinoma noma. Na kupitia yeye tumeshuhudia waigizaji wengine ambao wameibuka. So mwamba tunaweza tukasema pia ameibua vipaji. Mfano mzuri tumemuona Kicheche. Kicheche bwana, sawa alikuwa ni mwigizaji kipindi cha nyuma, lakini kupitia Clam Vevo mwamba akapata kujulikana, na ikafikia kipindi kutokana na umaarufu ambao Kicheche alikuja nao, yani vitu vipi ambavyo alikuja navyo kwenye game, the way ambavyo anachekesha, ikapelekea watu wakaanza kumshindanisha Kicheche pamoja na Clam Vevo, jambo ambalo bwana lilikuwa ni kubwa kinoma noma, kila mmoja anasimama upande wake. Lakini tukiangalia historia ya Kicheche kapita kwa Clam Vevo, yani kabla hajaanza kujitegemea, of course alikuwa anafanya kazi na Clam Vevo. Lakini pia kuna mwamba mwingine anaitwa Mwakatobe. Huyu jamaa ukiangalia historia yake alikuwa kitambo kwenye game. Unajua Mwakatobe ashaigiza na wasanii wakubwa kwenye comedy kama wakina Lingo, Tini White, lakini hakupata nafasi ya kuonekana. Ikafikia kipindi mwamba akakata tamaa akarudi kwao, I think ni Tukuyu Mbeya huko. Lakini katika pitapita Clam Vevo akaona kama mwamba ana kitu, Ya akamfanyia mpango, akampandisha ndege kwa mara ya kwanza, lakini pia hata kabla Mwamba hajaja Dar kufanya kazi ya Clam Vevo bwana alimtumia Mwamba kama 300,000 anakuambia, ili aweke mambo sawa, au sio? Na amekuja kwenye game, amekuja na vitu vyake vingine. Huyu Mwamba akipewa karakta ile ya mganga au mchawi mshirikina, oya Mwakatobe anaua kinoma, na ametuletea misemo fulani ambayo ya mitaani imekuwa inatumika kinoma noma, kama chogo kama mwiko, ya kuna michogo fulani Zuchu mrembo, yani ya amekuja na testi yake fulani ya kitofauti Mwakatobe, lakini pia ni zao kutoka kwa Clam Vevo. Ya Clam Vevo kitu ambacho anakifanya kimepelekea watu wengine wameanza kufanya kama yeye. Ya na nakupa mfano mzuri wa hiki ambacho Clam Vevo ameanza kukifanya, yani kutoa hizi movies ya yani kwa mfumo wa episode kama series fulani, yani tamthilia. Tumeona wengi wameanza kufanya kama yeye. Kicheche Kicheche bwana, kipindi ambacho amekuja vizuri kwenye game, kajizolea mashabiki kibao, akatoka akawa ameingia Kongo kufanya tour. Na of course mapokezi yake kwa Kongo yalikuwa ni makubwa kinoma noma. Mwamba alipiga tour watu kibao ya, na baada ya kurudi kwenye game kwa muda kidogo alikuwa yupo nje ya game, akapumzika kama miezi miwili baada ya kurejea Tanzania, na akarudi na kazi moja nzuri kinoma noma. Kazi ilikuwa inaitwa Kibenten. Kibenten ilimrudisha Kicheche kwa mara nyingine tena kwenye game, lakini wakati huo Mwamba Clam Vevo alikuwa ametuletea series moja kali kinoma noma inaitwa Big Boss, moja kati ya tamthilia ambayo ina mambo mazuri kinoma noma, ushirikina fulani hivi amazing. Tamthilia ambayo Clam Vevo alishia kutoa season ya kwanza tu, season 1 ngoma ikakata, lakini baada ya hapo tukashuhudia tamthilia ambazo zimefuata hapo. Kuna tamthilia moja ilikuwa inaitwa Best Friend, moja kati ya movie kali kinoma noma. Yani kitu kikubwa ambacho nimekipenda kwenye movie za Clam, ukiachana na the way ambavyo waigizaji stories zinakuwa vizuri, nimependa madirector, yani movies zina quality fulani nzuri, sound imekaa poa. Yes, ile Best Friend ilikuwa ni moja kati ya movie kali kinoma noma. Na baada ya hapo, yes, Clam Vevo akaja na movie moja kali, Snake Boy. Yeah, yani Snake Boy ni miongoni kati ya movies ambazo yeah, zimependwa kinoma noma. Mwamba baada ya kumaliza ile kutoa Snake Boy, watu tukajua singoma ndo hiyo inaisha season ya kwanza. Yes, episode ya mwisho tunaona Clam Vevo akirejea town, lakini pia kijijini ambako alikwenda huko kwa bahati mbaya, lakini kumbe ndo kijiji ambacho ametokea, akajikuta tu yupo hapo baada ya purukushani kukwepa kifo kwa majambazi, akamwacha baba yake kama chief. Lakini pia yes, Mwakatobe ambaye alikuwa anasumbua sana hapo kijijini alimezwa na Mwamba mwenyewe. Lakini safari hii tuna season 2 ya Snake Boy. Lakini baada ya hapo alikuja na movie nyingine inaitwa Mistake. Series moja fupi lakini ina funzo, movie moja kali kinoma. Yani Mwamba anaweza akapiga huku akapiga huku akaigiza huku akaigiza huku. Of course baada ya kuisha ile amekuja na season 2 ya Snake Boy. Yeah, moja kati ya movie kali kinoma noma. Kumbe bwana Mwakatobe alikuwa na kaka yake. Mwamba karudi ni huyu hana nywele kama Mwakatobe. Yeah, Mwamba karudi kijijini, afu chakula chake Mwamba ni nyama za watu. So hapo kijijini pamechafuka kinoma noma. Yeah, Clam Vevo miongoni kati ya waigizaji ambao kwa sasa kibongobongo anafanya poa kinoma noma. Yani nimejaribu sana kumfuatilia Clam Vevo, nikajiuliza maswali mengi sana. Kuna hizi ya ving'amuzi hivi media kubwa hizi ambazo wamekuwa wakinunua movie. Sijajua ni kwa nini Clam Vevo pamoja na management yake hawajaamua kuzipeleka hizi movies kwenye TV series zikarushwa, lakini kwa upande wa YouTube Mwamba anapiga numbers. Yani kila mwezi ukiangalia wale ya waigizaji ambao wameangaliwa sana kibongo bongo, wenye nafasi kubwa ambao wameangaliwa wengi, Mwamba lazima ashike namba moja. Of course yuko poa kinoma noma. Ukiondoa waigizaji wengine, kwa mfano Steve Mweusi anafanya poa, lakini Mwamba hauwezi ukamweka kwenye levels za Clam Vevo. Nakupa fact moja, Steve Mweusi Toka ameanza kufanya comedy sijawahi muona ameigiza serious kama the way ambavyo Clam anafanya, na siku akija kujaribu sijajua itakuwaje, lakini Clam anapiga na ng'ata kote kote, na tunaweza tukasema kwamba no, ndio number one sasa hivi kwenye tamthilia hizi ambazo zinarushwa YouTube na watu wengi tunaona wanafanya sasa hivi, lakini wengi wamejifunza kupitia kwa Clam. Niliache kwako bwana, unamwonaje Clam Vevo? Lakini pia the way ambavyo amekuwa ni kijana ambaye ametamani wengine wafanikiwe na tunaona wengine wakifanya vizuri kupitia yeye. So unaweza ukashare na sisi mtazamo wako bwana, Clam Vevo unamchukuliaje? And of course tutakuwa tunafanya review hapa baadhi ya series ambazo zinaendelea kuruka YouTube na kupredict mambo yajayo. So kubwa, endelea kukaa karibu nasi, lakini kwa story nyingi zaidi endelea kukaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati, au sio?